Hukumu hiyo imetolewa na Hakimu Obadia Mongi, ambapo amesema kuwa washtakiwa wote watatu ambao ni Ngirowai Siroi, Orminius Usariet na Kiaro Ngirowai wamekutwa na hatia kumshambulia na kumjeruhi mlalamikaji huku akimlazimisha kuolewa kwa nguvu. Hakimu Obadia amesema kuwa kwa mujibu wa kifungu namba 37 cha mwenendo wa mashauri ya jinai mahakama ya mwanzo, kifungu namba 2 cha sheria tajwa, mahakama imewahukumu washtakiwa hao faini ya shilingi 200,000 au kifungo cha miezi 4 jela. Kabla ya kusoma hukumu hiyo, washtakiwa walipewa nafasi ya kujitetea, ambapo mshtakiwa namba 1 na namba 2 waliomba mahakama iwapunguzie adhabu kutokana na hali yao ya uzee na wanafamilia zinawategemea. Mshtakiwa namba 3 ameiomba mahakama impunguzie adhabu kwani anamsaidia baba yake kutunza familia na yeye pia ana familia. Mwendesha mashtaka wa serikali wilaya ya Ngorongoro, Assistant Inspector Rajabu, ameiomba mahakama itoe adhabu kali kwa washtakiwa ili wafundisho kwao na kwa wengine, kwani wanafifisha juhudi za serikali na wadau katika kupambana na ukatili. Wakizungumza nje ya mahakama hiyo, watetezi wa haki za watoto na wanawake kutoka shirika la Mimutie Women Organization wameeleza kutoridhishwa na hukumu hiyo na kwa sasa wanafanya juhudi kwa kushirikiana na Waziri wa Maendeleo ya Jamii Dr. Dorothy Gwajima kupeleka kesi hiyo katika ngazi ya mahakama ya wilaya ili haki iweze kupatikana.
Lakini kama tu mtu wa kawaida naona kwamba sikuridhika na adhabu iliyotolewa. Kwa hiyo sisi kama taasisi tutaenda kuongea na wanasheria, tutaenda kutafuta wanasheria kwa ajili ya kufuatilia kesi, kwa sababu leo waziri alifuatilia na yeye pia. Kwa hiyo kwa presha hiyo tumepata sapota, na ndio maana siku ya leo kesi pia imefunguliwa katika mahakama ya wilaya ya Ngorongoro. Kwa hiyo tutaendelea kufuatilia kwa kuwatafuta wanasheria kwa ajili ya kusimamia kesi. Kwa kweli niliona kwamba kesi yenyewe haikupewa uzito ambao unastahili, na hata leo hukumu iliposomwa, kwa kweli ilikuwa nimeona kama mimi nimeona kwamba haikustahili kwa sababu kifungo adhabu iliyotolewa ni ndogo sana.
Shauri la jinai la namba 179 la shambulio la kudhuru la mwaka 2022 limehitimishwa kwa hukumu ya faini ya shilingi 200,000 au kifungo cha miezi 4 jela.
Kutoka katika mahakama ya mwanzo iliyoko tarafa ya Loliondo wilayani Ngorongoro mkoani Arusha, mimi ni Ferdinand Shayo wa ITV.